Leo tumeingia mwezi wa pili, ni tarehe 1 mwezi wa pili 2022, na siku chache zilizopita tulisherehekea sikukuu ya mwaka mpya. Kweli siku zinazidi kwenda kwa kasi sana na mambo hayagandi. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Zari the Boss Lady na unaingia kwenye akaunti yake ya Instagram, utagundua toka mwaka huu uanze kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari amebadilika sana. Kama ambavyo alisema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wake wa kufanya vitu vingi ambavyo vitamwongezea mafanikio, lakini pia atapunguza muda wake ambao alikuwa anatumia sana kwenye mtandao. Basi mwaka huu atapunguza na kuwa mbali kidogo na mtandao, na badala yake atakuwa na focus na maisha yake yeye pamoja na familia yake. Na kiukweli Zari amejitahidi sana kufanya hivyo. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utagundua, utasema kweli sasa hivi Zari amepunguza kuingia Instagram, amepunguza kuposti picha. Ndani ya mwezi wa kwanza wote uliopita, Zari picha zake alizoziposti ni chache sana. Kuna posti chache sana ambazo Zari ameziposti, kama 5 kama sio 6. Lakini kuna jambo ambalo limegundulika baada ya Zari kuposti picha kuanzia siku ya jana. Siku ya jana kuna picha mbalimbali ambazo Zari aliziposti kupitia Instagram, lakini badala yake pia akaendelea kuposti video short clip kupitia Insta story. Ni Zari alichokifanya jana ndicho ambacho kimeacha watu wengi midomo wazi kwamba kuna nini ambacho Zari hataki Watanzania tukielewe. Kuna video aliposti kupitia akaunti yake ya Instagram jana. Zari alikuwa anashika tumbo lake, na alipokuwa anashika tumbo lake pale, kuna baadhi ya watu wakasema kuna nini, kuna ujumbe gani ambao Zari anatupatia indirect way. Zari kupitia hiyo video alishika tumbo lake na watu wakasema kwamba huenda Zari sasa hivi ni mjamzito, na huenda ndio sababu ambayo inafanya Zari asionekane sana mtandaoni, kwa sababu sasa hivi Zari kuonekana mtandaoni imekuwa nadra. Hadi yeye kuna siku ya juzi alisema kwamba amewamisi mashabiki zake, anatamani kuwepo mtandaoni lakini anashindwa kutokana na majukumu yake ya hapa na pale kila siku. Sasa kwenye hiyo video inamuonesha Zari ameshika tumbo lake, na ndio jambo ambalo limeleta maswali mengi sana. Watu wanasema huenda Zari ni mjamzito. Hebu tazama baadhi ya picha ambazo nime screenshot zinaonyesha Zari ameshika tumbo lake na nini. Watu wanasema kweli kama Zari mjamzito basi itakuwa ni habari njema, kwa sababu sasa hivi ujauzito ni habari njema pia, ni jambo zuri sana. Na jana kama ambavyo unajua pia Rihanna baada ya muda mrefu kutokuwa na mtoto, jana ametangaza kwamba na yeye ni mjamzito. Hivyo tutarajie mtoto kutoka kwa Zari kama ni kweli ni mjamzito, na huyu mtoto atakuwa sio mtoto wa kwanza wa Zari, atakuwa ni mtoto wa sita wa Zari the Boss Lady. Na watu wanaomba kama ikiwezekana basi huyu mtoto aweze kuwa ni mtoto wa kike, kwa sababu mpaka sasa hivi Zari mtoto wa kike amebahatika ni mmoja tu ambaye ni Tiffah. Basi kama ni kweli ni ujauzito, watu wanaomba basi apate mtoto mwingine wa kike. Lakini swali linakuja, ujauzito ambao Zari anasemekana kuwa nao ni ujauzito wa nani? Of course sasa hivi Zari hajatuweka wazi kwamba yupo na nani katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu last time alikuwa na Kimbe, lakini Kimbe inaonekana hawakudumu. Lakini pia ukiachana na story mbalimbali ambazo zilikuwa zinasemekana, inaonekana pia Zari akawa na mahusiano ya karibu na Diamond Platnumz. Last time Diamond Platnumz ameenda South Africa, alifikia kwa Zari, na kuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz anaandaliwa chakula na Zari na vitu kama hivyo. Huenda kuna ukaribu wa zaidi ambao uliendelea nyuma ya pazia kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Hivyo watu wanajiuliza kama ni kweli Zari ni mjamzito, huu ujauzito ni wa nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi Zari hana mwanaume permanent wa kusema kwamba huyu ndiye mume wangu. Sasa hivi Zari amekuwa low key sana ukilinganisha na miaka miwili iliyopita ya nyuma. Zari alikuwa anamposti sana Kimbei akimnunulia zawadi na nini, anaposti vitu vyake Instagram, lakini baadaye Zari anaonekana kupunguza kwa kasi sana mahusiano yake kuonekana mtandaoni. Huenda ilikuwa inamuaffect kwa namna moja au nyingine. Hivyo sasa hivi tunajua Zari ipo single, lakini kama ni kweli mjamzito, unahisi huu ujauzito ametoa kwa nani? Huu ujauzito amepata kwa nani kama ni kweli ipo single? Na kwenye hii picha anaonekana ameshika tumbo lake na limeleta maswali mengi sana. Watu wanahisi kwamba huenda Zari kweli ni mjamzito.
Basi hapo chini tukutane kwenye swala zima la comment. Usisahau kucomment hapo chini na kushauri lolote. Kama ni kweli Zari ni mjamzito, mtakie kila la heri hapo chini. Lakini pia kama sio mjamzito, unawashauri nini mashabiki ambao wanarukia conclusion ya kusema kwamba Zari ni mjamzito baada tu ya kuona baadhi ya mabadiliko ambayo yameonekana pale kwenye tumbo la Zari the Boss Lady kwenye hii video alipoonekana ameshikilia tumbo lake? Na unahisi baba wa mtoto atakuwa nani? Unahisi atakuwa King Bae? Unahisi atakuwa mwanaume mwingine? Au unahisi anaweza akawa hata Diamond Platnumz? Kwa sababu mwezi wa pili, I mean mwezi wa 11 wa 10 mwaka jana Diamond Platnumz alienda South Africa na wakawa karibu kabisa na Zari the Boss Lady. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea stories pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.